Mtazamaji wangu, Mungu nakubariki sana. Huyu hapa ni mwanangu ambaye yuko Tanga, na alipokuja kwenye madhabahu yetu Mungu amemtendea mambo makubwa katika operation ya kuvunja chungu na mitungi yote ya kichawi, na hapa yuko online. Naomba tuweze kupata ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana mwanangu.
Amina, amina kabisa.
Amina. Unaitwa nani?
Stanley Lema.
Stanley Lema.
Ndio.
Hebu tuambie, unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Tanga mjini.
Ehe.
Ndio.
Unatokea Tanga mjini.
Ndio.
Bwana Stanley, hebu tuambie ulipokuja ulikuja kwenye operation gani?
Kuna operation ya kuvunja viungo vya kichawi na mitungi.
Operation ya kuvunja viungu vya kichawi na mitungi.
Na mitungi.
Ehe.
Kaniona kaniambia ninaona giza katika maisha yangu. Na naona madhabahu. Sikuelewa kwanza maana ya madhabahu. Ukaniambia ninaona madhabahu kwa maana ya uchawi na waganga kienyeji. Mimi binafsi nikasema kwamba hakika kuna madhabahu kwa sababu sijawahi, mimi ni mtoto wa kwanza chini kwa baba yangu. Sijawahi fanya hivyo.
Baada ya ile operation sasa ya kuvunja viungu na mitungi yote ya kichawi, lakini pia uliandika majina ya wabaya wako ukaweka ndani ya chungu.
Ile majina mengi tu niliandika.
Ehe.
Niliandika na niliandika baba yangu mkubwa.
Jina la baba yako mkubwa.
Ndio.
Ehe.
Na majina mengine ambayo niliandika tu mengi ambayo yapo. Na mke wangu, kwa sababu mke wangu amekuwa pia ni nyumba kwangu.
Ehe.
Basi baada ya kuandika vile mimi nikamaliza nikakuaga, nikamwambia ni lazima nirudi kwa sababu nilimaliza ile Jumapili, ilikuwa nzuri sana ile. Nilishangaa sana.
Ndio.
Sana kuvunja kile chungu.
Ndio.
Kwamba tunawaunguza pale pale, yaani na wewe mwenyewe ulisema ukasema utaanza kuona experience hapa hapa.
Ndio.
Nadai hela mke amenikimbia, amenipeleka mahakamani. Basi nikarudi, nimekaa wiki iliyopita, nikapata habari ya msiba wa baba yangu mkubwa ambaye ni baba yetu mkubwa.
Yule baba mkubwa ambaye ulikuwa umemwandika jina lako umeweka kwenye chungu.
Niliandika jina lake na wabaki wengine.
Ukaweka kwenye chungu.
Ndio, kwa chungu na mtu ambaye alikuwa anamdai kwa business partner wangu ambaye alikuwa ameenda kinyume kwa sababu nataka kwenda kwenye nguo za giza. Na yeye ameumwa sana.
Yule ambaye unamdai zaidi ya milioni 100.
Ni yeye mwenye 100.
Kwa hiyo baada ya ile operation, baada ya kuandika jina la yule babako mkubwa, baada ya kutoka hapa ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki moja au wiki mbili, ni wiki mbili sasa, si ndio?
Alifariki.
Yule baba yako mkubwa amekufa.
Amefariki na tumezidi. Nimepata nimerudi jana usiku kutoka mimi, kutoka Moshi.
Ndio umerudi jana usiku kutoka Moshi.
Nimerudi nikakuja hapa Tanga leo nikaongea, nitaka kusema sana nikupigie simu na bahati nzuri nimepigia simu kwa sababu na kuambia.
Na ukanipigia simu, umefurahi kwamba yule baba alikuwa ni mchawi ndiye alikuwa anatesa watu.
Yule baba, yani watu experience walipata kwa connection ya Mungu. Na ndugu yangu anaishi mkoa wa Mwanza. Akaja akaniambia, akanieleza, yani akanieleza, akaniambia hata kama wengine madhabahu wewe unakuja kwa sauti yako wengine, lakini unaingiza wa kuabudiwa. Kwa sababu ninaweza kama mimi natolewa sadaka, sawa? Yeye kwa sababu ni mwamini sana, akaniambia kuna kutolewa sadaka kuna jina kabisa. Sasa au zingine madhabahu za ukoo ni kumonita na kuna yeye pia na problem, alikuwa meneja benki ya Dar es Salaam. Alikuwa mtu sana, mambo yake na mambo yake, mke yake amepeleka mahakamani. Kuna experience the same thing, kwa sababu kama kwenye familia yetu kuna kama watoto watatu wanne ambao kama na wake, basi mimi na wawili ya macho na mzee mwingine amekuwa macho. Akaniambia hii kitu yule alikuwa ni alipata ushuhuda kwa sababu aliota kwamba kuna nyoka mkubwa amemmeza mtu. Baada ya kuuliza akaambia huyo mtu aliyemeza huyo baba yake mkubwa.
Kwa hiyo ni yule baba mkubwa yule aliyekuwa anatesa familia ndio sasa amekufa baada ya kuvunja chungu.
Amekufa kabisa. Yaani amekufa na muujiza, ameshuhudia nimerudi jana.
Umeshuhudia kabisa amekufa, na yule sasa aliyekunyang'anya zaidi ya milioni 100 naye anaumwa.
Naye anaumwa, anaumwa, nikasikia kama corona, na sukari, na yule na sukari na corona. Pia sio tabia na yake sana. Lakini pia kwa anaumwa sana.
Ulikuwa na ni mmoja ulioandika majina yao.
Niliandika majina yao, wote nimeandika majina yao.
Kwa hiyo umefurahia huu muujiza na kupitia mkono wa Nabii Sniper?
Sana.
Sana.
Na sasa kuna watu wanakusikiliza na hawajui Nabii Sniper ni nani, labda ungependa kuambia nini kwamba wakija kwa Nabii Sniper kuna nini ambacho kinatokea?
Nimewaambia watu wengi sana, hata ndugu zangu na wenzangu nimewaambia, na pale kuna nafasi ni kwa sababu ya jambo kusini ni mbaya, lakini Mungu najua anaweza kufungua, nitakuja na ndugu zangu kusaidia kwamba Mungu wa Sniper ni Mungu ambaye anawapa hakika.
Amen, amen. Mungu akutunze na Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mtazamaji wangu, huyu hapa ni mwanangu anaitwa Lema. Lema ambaye baada ya kufanya operation ya kuvunja chungu na kuvunja mitungi ya kichawi na kutoa nyota zetu ndani ya viungu na kuwaweka maadui zetu, babake mkubwa kule Moshi aliyekuwa anatesa familia na aliyekuwa amemkamata katika ulimwengu wa kiroho, anaroga, anaua watu, amekufa tu baada ya wiki 2 toka operation kufanyika. Na mtu mwingine amemdhulumu zaidi ya milioni 100, naye huyo mtu sasa hivi yuko kitandani anakufa muda wote. Na wako wengi ambao pia Mungu ameweka chini kwa mkono wake, kwa mkono wa Nabii Sniper, na sasa hivi yeye anaenda kupokea baraka na neema. Basi panga kuabudu pamoja nasi, kumbuka katika madhabahu yetu na kuruhusu tukiingia tatizo lako, lakini tukuruhusu kuondoka nalo. Mungu akutunze na Mungu akubariki. Wewe ni nyota tena wewe ubarikiwa katika jina la Yesu.